Bwana, hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 20. Tunaendelea pale pale tulipoishia katika hatua yake ya 19 kwenye sherehe ya send off ya Mage, ambapo miongoni mwa wageni katika sherehe hiyo alikuwapo Mama Colin pamoja na familia yake. Alikuwepo pia Colin pamoja na Cecy. Ni nini kinakwenda kutokea? Mimi na wewe tusonge nayo. Hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 20. Katika kitu kilichomvutia Mama Colin siku ile ni jinsi Cecy alivyojiamini. Kwake ilikuwa kama jibu ambalo alitamani siku moja Mage alipate baada ya kumwacha mwanae. Kitendo cha kuonesha mapenzi mazito kwa mwanae kilimpa faraja kubwa moyoni mwake na kujiapiza kumpa zawadi kubwa, japokuwa alionyesha Cecy hahitaji zawadi ambayo alitafsiri kama hongo. Alipanga siku ya harusi ya mwanae ampe Cecy zawadi ya nyumba ambayo ataanza kuijenga wakati wowote na zawadi ya gari la kifahari ili kurudisha shukrani kwake kumwokoa mwanae aliyeachwa ghafla kama chuma cha moto kilichozimwa kwa kumwagiwa maji ya baridi. Aliamini kitendo cha Mage kumwacha ghafla Colin lazima angekuwa kwenye hali mbaya, lakini Cecy alikuwa mwokozi wake na kulipigania penzi la mwanae mpaka mwisho kuibuka mshindi. Kila alipoyafikiria yale na kumwangalia mwanae na Cecy walipopendezana, alimshukuru sana Mungu wake kwa kutenda miujiza. Sherehe iliendelea. Ilifika wakati wa Mage kwenda kumnyanyua mumewe mtarajiwa alipokaa. Alinyanyuka alipokuwa na kuanza kumtafuta Hans aliyekuwa amekaa nyuma. Alizunguka taratibu kwenye meza akimtafuta, na kwa vile toka Colin aingie na msichana mrembo alikuwa na hamu ya kutaka kuthibitisha uzuri aliyouona kwa mbali kwamba ni kweli au cosmetics na mavazi ndivyo vilivyompandisha chati. Alitembea taratibu kumtafuta kila meza iliyokuwa na mwanaume. Alikwenda hadi kwenye meza aliyokuwa amekaa Colin na Cecy. Alitembea kwa mwendo wa taratibu, alisogea karibu, macho yake yakiwa kwenye uso wa Cecy. Pamoja na kupata jibu lililokuwa likiusumbua moyo wake tangu Colin alipoingia akiwa ameongozana na msichana mrembo ambaye aliamini yule msichana ndiye mrembo kuliko wote waliokuwepo pale ukumbini. Alishtuka kuiona sura ya Cecy. Moyo ulimshtuka baada ya kumkumbuka ndiye aliyemshushia kipigo siku alipomteremsha Colin kwenye gari lake. Moyo ulimuuma kuona pamoja na kumpenda Colin, kumbe alikuwa na msichana wa pembeni. Japokuwa sura ilikuwa yenyewe, lakini alitaka kujua jina lake kwa vile jina liloitwa na Colin siku ile alikuwa akilikumbuka. Ili kupata uhakika wa 100%, aliwasalimia na Colin aliitikia na kumpa hongera Mage kwa shughuli yake. Mage alitaka kuuliza kama Cecy ndiye yule aliyekuwa amemshushia kipigo siku za nyuma, lakini kabla hajamaliza Cecy alidakia kwa kumthibitishia kile alichokuwa akikifikiria na kumtaka aendelee na mambo yake. Mage hakuwa na jibu, aliondoka bila kuongeza neno. Alitamani kuomba Cecy aondolewe kwenye sherehe yake na kujilaumu kumwalika Colin, kwani aliharibu furaha yake yote ya siku ile. Baada ya kuzunguka meza kadhaa, alifika alipokuwa Hans. Alimshika mkono na kufanya ukumbi ulipuke kwa furaha. Aliongozana na Hans hadi meza iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya kukaa pamoja. Sherehe iliendelea huku zoezi la chakula likianza kwa kutangulia Mage na mumewe mtarajiwa. Baada ya maharusi watarajiwa kuchukua chakula, wengine walifuata na kurudi kwenye nafasi zao. Wakiwa katikati ya chakula, aliingia mwanaume mmoja mtanashati lakini mwenye mwili mkakamavu hadi kwa MC na kuzungumza naye kitu na kuonesha meza aliyokaa bibi na bwana harusi watarajiwa. Yule bwana alikwenda kwenye meza ya chakula alipokuwa amekaa bwana harusi na kumwomba wazungumze nje ya ukumbi. Hans alitaka wazungumze pale pale na ilibidi yule bwana amnong'oneze kitu. Ghafla Hans alikuwa mpole na kumwambia Mage, "Samahani mpenzi, nakuja." "Kuna nini?" Mage alishtuka hapo. "Hakuna, nakuja sasa hivi." "Fanya haraka bwana." "Poa." Hans alijibu kwa mkato na kuongozana na yule mtu hadi nje ya ukumbi. Alipofika nje, alielekezwa gari la kuingia lililokuwa limesimama pembeni ya ukumbi. Alipofungua mlango na kukaa, alikutana na pingu huku akiambiwa, "Tuna imani kosa lako unalijua."
Hans hakujibu, alikaa kimya. Baada ya kutojibu, askari alimuuliza swali lingine. Unamjua huyu? Hans alionyeshwa kijana mmoja aliyekuwa amekaa pembeni yake huku ameinamisha kichwa. Alipomwangalia vizuri alimkumbuka na alishtuka na kujisemea moyoni, nimekwisha aisee. Hans alichukuliwa na kupelekwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi. Alipofika aliingizwa chumba maalum kwa ajili ya mahojiano. Kila aliloulizwa kuhusiana na kuhusika na njama za kuuawa mkewe na mwanaye alibakiwa bubu. Baada ya kubanwa sana, alikubali kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika mauaji ya mkewe. Huku nyuma sherehe iliendelea huku Mage akiamini mchumba wake atarudi wakati wowote. Baada ya muda bila kuonekana, ilibidi aulize kuhusu mchumba wake. Mara moja walianza kufuatilia kwa kumuuliza rafiki kipenzi cha Hansi, Ndubikile, ambaye alikuwa amekaa bila kujua nini kinaendelea. Hata yeye alishtuka sana na kuamua kupiga simu yake ambayo ilipokelewa na mtu mwingine. Halo, una shida gani? Samahani, nina imani napiga namba ya Hans. Ndiyo. Mwenye simu yupo wapi? Yupo kituo cha polisi cha kati. Ha, amefanya nini? Ukifika kituoni utajua kila kitu. Sawa. Baada ya kukata simu aliwageukia waliokuwa wakitaka kujua kutoweka ghafla kwa Hans. Jamani, waliomchukua hapa ni askari ambao wamempeleka kituo cha kati cha polisi. He, kwa makosa gani tena? Watu waliuliza kwa mshangao. Wamesema tufike kituoni tutajua kila kitu. Ilibidi watu watumie busara na kuficha kilichokuwa kikiendelea na kumdanganya Mage ili shughuli isivurugike kwa kumwambia Hans amemkimbilia mdogo wake hospitali ambaye amepata ajali. Wakati sherehe ikiendelea, familia ya Hans ilipewa taarifa na iliondoka kufuatilia kituoni. Walipofika walieleza kuwa Hans anashikiliwa na polisi kwa kosa la kupanga mauaji ya mkewe na mwanaye. Wote walishtuka na kutaka uthibitisho wa habari zile. Walielezwa jinsi walivyofuatilia mauaji yale taratibu mpaka kuwakamata wauaji ambao walijitetea kutumwa na Hans ili aweze kumuona mpenzi wake wa zamani. Waliomba kukutana na Hans, walikutana naye na kutaka kujua kama habari zile zina ukweli wowote. Wazazi wangu, hakuna ukweli wowote. Haingii akilini muue mke wangu na mwanangu kwa ajili ya mwanamke mwingine. Basi mwanangu, haki itapatikana. Nina imani mpaka kuna kucha utakuwa umetoka nje. Baba Hans alimpa moyo mwanaye ambaye moyoni alijua kila kitu kinachoendelea. Kuondoka ghafla kwa familia ya Hans ilizidi kumshtua Mage na kujikuta akitaka kususa sherehe. Ilibidi achukuliwe na kupelekwa pembeni na kuelezwa ukweli kuwa mpenzi wake kachukuliwa na polisi. Aliomba kupelekwa kituo cha polisi ili akamuone mpenzi wake kwa kuamini kupitia kwa rafiki wa baba yake ambaye ni mkuu wa polisi atatoka. Alifikishwa kituo cha polisi na kupelekwa chumba alichokuwemo mpenzi wake na kuonana naye. Mage akiwa amechanganyikiwa, macho yakiwa yamemvimba kwa ajili ya kumlilia mpenzi wake ambaye hakujua yuko pale kwa kosa gani. Vipi mpenzi, kuna nini? Mambo magumu rafiki yangu. Kivipi? Ile ishu imegumburuka. Ishu gani? Sasa kama utakuwa unakumbuka ndo ile ishu ambayo ilikuwa off air. Mungu wangu, sasa itakuwaje? Sijui, lakini naamini imekaa vibaya sana kwa vile kuna ushahidi mkubwa wa kunimaliza. Naamini siwezi kutoka Mage. Kwa nini? Kila kitu kipo wazi my dear. Lazima tu nitaozea gerezani. Sasa harusi yetu itakuwaje? Itategemea muujiza wa ngamia kupita katika tundu la sindano. Yupo ba mkubwa, naamini utatoka tu. Mage alimtia moyo mpenzi wake. Naamini ndicho kitachonikomboa. Nami ndo ninachokiomba hicho. Hebu subiri. Mage alichukua simu na kumpigia baba yake mkubwa, mkuu wa polisi mzee Clarence. Baada ya kuita ilipokelewa upande wa pili. Halo. Halo baba. Mage alisema kwa sauti ya kulia. Vipi mama, mbona unalia? Baba, mchumba wangu amechukuliwa kwenye send off yangu na kuwekwa ndani. Kwa kosa gani? Hakuna kosa lolote zaidi ya uonevu tu. Naomba kuzungumza na mkuu wa kituo. Sawa baba. Mpenzi, Nimeshazungumza na baba, utatoka sasa hivi, ngoja nipeleke simu kwa mkuu wa kituo. Mage alimueleza mpenzi wake huku akielekea kwa mkuu wa kituo. Samahani kaka, kuna simu kutoka kwa mkuu, anataka kuzungumza na mkuu wa kituo, alimwambia askari mmoja alikuwa kaunta. Mkuu gani? Mkuu wa polisi wote. Nenda chumba cha pili mkono wa kushoto. Mage alikwenda hadi mlangoni na kuingia bila hodi, kitu kilichomkasirisha sana mkuu wa kituo na kutaka kumfukuza. We binti, toka nje, unaingiaje kama msalani hapa? Kuna simu yako kutoka kwa mkuu wako, unatakiwa kuzungumza naye. Mkuu gani? IGP. Hey, nipe. Mkuu wa kituo Alois Jacob alishtuka na kuichukua simu haraka, aliweka sikioni na kusema kwa sauti ya juu, samahani afande. Bila samahani, pole na majukumu. Asante mkuu. Kuna kijana amemkamata usiku huu akiwa kwenye send off ya mchumba wake. Ndiyo mkuu. Kwa kosa gani? Lile la mauaji tuliokuwa tukilipeleleza. Sasa yeye anahusika vipi? Ndio mtuhumiwa mkuu bosi. Una uhakika? Kila kitu kipo wazi na kesho faili lake tunalifikisha mahakamani mkuu. Nipe huyo binti. Simu alipewa Mage, alikuwa akifuatilia mazungumzo ambayo yalimtisha na kuona tatizo la mpenzi wake lilivyo zito, lakini aliamini kupitia wadhifa wa baba yake mkubwa lazima ataachiwa tu. Halo baba. Sasa mama, suala la mpenzi wako lipo kisheria sana. Kwa hiyo nakuomba rudi nyumbani ili vyombo vya dola vifanye kazi yao. Sasa baba, harusi yangu itakuwaje? We naomba urudi nyumbani, kesho nitakuja. Sawa baba. Mage alirudi kwa Hansi kumweleza alipofikia, na Hansi aliamini hali ilivyo kulikuwa hakuna dhamana mpaka upelelezi ukamilike. Aliamini ukikamilika lazima utamtia hatiani na kufungwa. Ilibidi Mage arudi nyumbani kwao akiwa amechanganyikiwa kutokana na tukio lile. Aliamini ndoa hakuna na atakuwa amepoteza mwana na maji ya moto. Kwa vile sherehe ilimalizwa, alirudi nyumbani. Mama yake aliona sherehe ya mwanae imeingia nuksi. Alitaka kujua kipi kilichompeleka mchumba wake polisi. Si lile tatizo liloniweka ndani mama, la kifo cha mkewe na Hans? Ndiyo. Sasa yeye anahusika vipi? Eti kahusika kumuua mkewe. He, ili iweje sasa? Mama Mage alishtuka kusikia habari zile. Mimi sijui, eti mama, mtu akishtakiwa kwa kosa la kupanga mauaji hukumu yake ipo kivipi? Kama hajatenda hawezi kufungwa, lakini kama kweli amehusika hukumu yake ni miaka 30 au maisha. Mungu wangu, nimekwisha, Mage alisema kwa sauti ya kukata tamaa. Mbona unasema hivyo? Mashtaka ya Hansi ni ya kupanga njama za kifo cha mkewe. Sasa wasiwasi wako ni nini ikiwa haimuhusu? Nitampigia simu baba yako mkubwa, yataisha. Mama, nilizungumza na baba na akataka kuzungumza na mkuu wa kituo. Baada ya mazungumzo aliniambia mashtaka yapo kisheria, hivyo tuache vyombo vya dola vifanye kazi yake. Kama baba yako kasema hivyo, itabidi tuwe watulivu kwa kweli. Mama, nina wasiwasi huenda harusi yangu haipo. Kwa nini? Nina wasiwasi mpenzi wangu atafungwa. Kwa nini unasema hivyo? Hata sijui mama. Hivi nikimfuata Colin atakubali kweli kunirudia? Mage, umefikiria nini tena mama? Kwa nini umefikia huko? Mchumba wako yuko ndani na hana kosa alilolitenda, atatoka tu. Sasa tutafanyaje mama? Mara simu ya Mage iliita, ilikuwa ikitoka kwa mama Hans. Alichukua na kuiweka sikioni. Halo mama, nina imani sasa umefurahi eh? Nifurahi nini mama? Haya sasa mwanangu anafungwa kwa ajili yako. Haya sasa fanya sherehe kwa vile dhamira yako imetimia. Imekuwa kama jini wa kutumwa, humwachi mtu mpaka uone amefikiwa. Mama, utanionea bure tu. Tunashukuru ila Mungu yupo. Baada ya kusema vile alikata simu na kumwacha Mage kasimama kama sanamu, kitu kilichomshtua mama yake. Nini tena? Mama, huu ni mkosi gani tena? Mage alisema huku akilia. Kwani kuna nini tena mwanangu? Mbona unataka kunipandisha presha? Mama yake alitaharuki kidogo. Siamini kabisa, eti maumivu ninayosikia juu ya mpenzi wangu kuwekwa ndani na kubambikiwa kesi nzito, alafu familia yake inasema eti nimefurahi. Mimi Mage nifurahi kufungwa kwa mpenzi wangu? Mage alimuuliza mama yake huku akibubujikwa na machozi ya uchungu. Aisee, Mambo bado yanazidi kuwa ni mazito, lakini mimi na wewe tukutane tena katika hatua yake 21 kwenye Wakili wa Moyo ili kupata majibu ya kile kinachokwenda kujiri.